Bado tuna changamoto ya kiwango cha ushindani kwenye zao la tumbaku. Kwa mfano, katika nchi 10 duniani zinazozalisha tumbaku zaidi, Tanzania ni mojawapo. Tanzania mojawapo. Kwa hiyo unatarajia wale wote players wakitaka kununua tumbaku watakuja kununulia hapa Tanzania. Lakini bado tuna mfumo ambao baadhi ya wanunuzi wa tumbaku hawanunui tumbaku yote tulionayo hapa. Matokeo yake tumbaku yetu inauzwa nchi jirani. Kwa sababu kwenye kilimo cha tumbaku lazima uwe umesajiliwa kulima tumbaku. Na vile vile kuna utaratibu wa mkataba kati ya wanunuzi na wauzaji wa tumbaku. Sasa tuna mazingira ambayo tumbaku inalimwa, mikataba ni michache kuliko tumbaku ambayo imezalishwa. Na makampuni yananunua tumbaku ile yenye mkataba, alafu ile ambayo haina mkataba wakinunua wananunua kwa bei ndogo. Nasikia wanaita makinikia. Wananunua kwa bei iliyo ndogo kuliko bei ambayo wamenunulia tumbaku nyingine. Na sio kwa sababu ya swala la ubora tu. Tumbaku iliyobaki sasa hivi inauzwa nchi kama Zambia. Kwa hiyo tumbaku inatoka Tanzania, nchi ambayo ina bandari, inanunuliwa Zambia. Na ikifika Zambia kule inauzwa kwa bei kubwa zaidi kwa kilo kuliko bei ya hapa Tanzania. Na wakati mwingine kampuni hiyo hiyo ambayo inanunua tumbaku hapa Tanzania, kampuni tanzu yake ndio inanunua tumbaku kule Zambia ya Tanzania kwa bei hiyo hiyo. Zambia ni landlocked country. Ina maana kwamba tumbaku inatoka Tanzania inakwenda Zambia, inapata bei nzuri zaidi, alafu wale wa Zambia wanaichukua sasa, wanaipitisha sasa Tanzania, inauzwa nje. Sasa hili tumeongea na bodi, tunataka walifanyie kazi haraka, watuletee taarifa changamoto yake hasa ni nini. Kwa nini sisi tuwe shamba la bibi? Ungetarajia tumbaku ya Zambia ndio ije iuzwe hapa Tanzania, ya Malawi ije iuzwe hapa Tanzania, kwa sababu tuko karibu na bandari, alafu sisi ndio tuuze nje. Lakini badala yake tumbaku ya baadhi ya kiasi fulani cha tumbaku ya Tanzania kinauzwa Zambia. Zambia wananunua kwa bei kubwa kuliko tumbaku hiyo hiyo inavyonunuliwa hapa Tanzania. Alafu kule wakiprocess wataileta, itauzwa kupitia bandari ya Dar es Salaam kwenda Ulaya na nchi za Asia na kadhalika, au kwenda Beira au kwenda Durban. Lakini Zambia ni landlocked country. Kwa hiyo hili swala ni changamoto, inawezekana ni swala la ushindani, hatujaweza kudhibiti vizuri. Tungetaka tupate majibu ya hali hii, na bodi tumeipa muda wafanyie kazi ya kitaalamu, watuambie hii changamoto imetokana na nini kwenye hilo la bei.